La nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Changamoto hii ya vyoo inawaathiri zaidi watoto wenye mahitaji maalum. Watoto wenye ulemavu wanalazimika kutambaa katika uchafu, vinyesi vya watoto wenzao. Mheshimiwa Naibu Spika, na hiki ni kilio changu tangu nimeingia bungeni. Naomba mkakati madhubuti wa serikali. Wana mkakati gani kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanasoma katika mazingira mazuri na tunawaondoa katika hiyo hali hatarishi ya kuweza kupata magonjwa mbalimbali? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza Mheshimiwa Amina Mollel kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba watoto na watu wote wenye mahitaji maalum wanahitaji special treatment ili waweze kuishi pamoja vizuri katika jamii yetu. Lakini serikali imekwisha elekeza majengo yote mapya ambayo yanajengwa, sio ya elimu tu, majengo yote ya umma. Unapojenga jengo la mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, vituo vya afya, zahanati na hospitali za mikoa pamoja na mashule yote, tunazingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum. Lazima kuna chumba maalum, choo kwa ajili ya watu hao, lakini pia na watoto wa kike wa kujistiri wakati wa hedhi. Kwa hiyo mambo tunaomba yazingatiwe na viongozi wote katika mikoa na wilaya wafuate maelekezo ya serikali. Tunapofanya ziara mbalimbali katika mikoa yetu, mojawapo ya kazi ambayo tunafanya, tunakagua kama kweli katika choo kilichojengwa kuna choo maalum. Maeneo yote wamefanya hivyo na jambo hilo linaendelea kufanya kazi vizuri. Ila majengo ya zamani yalipofanywa maboresho pia na yenyewe jambo hili lizingatiwe. Mahitaji maalum ni muhimu na limekubalika, lazima lifanyiwe kazi. Asante.